Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuwapongeza kwa msimu bora, msimu wa mwaka 2024/25 ambapo mmekuwa mabingwa wa NBC Premier League na kombe lake ni lile pale katikati. Hongereni sana. Lakini vile vile mmechukua ngao ya jamii Community Shield katika mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana na kila mtu alikuwa anaona ni mchezo uliojaa ushindani kabisa. Na hongereni kwa hili. Kombe la Muungano vile vile mmefanya vizuri na mkalichukua. CRDB Confederation Cup na vile vile ilikuwa ni mbinde, lakini mkachukua. Toyota Cup South Africa tena ilikuwa ni nje ya Tanzania, nayo pia mkenda mkaichukua. Na kwa hali hiyo sisi tungependa tupongeze wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans wote kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Na kutokana na hili kwenye mkataba wetu tuliwekea na masharti, endapo mtashinda vikombe kadhaa au kufikia hatua kadhaa katika ligi hizi, sisi lazima tutoe bonus. Leo tutakabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 262,500 na 5,000 kwa klabu ya Young Africans kwa kuweza kufikia mafanikio haya.
Na sisi Club ya Young Africans tunayo shukrani kubwa sana kwa uongozi mzima wa SportPesa, uongozi ambao umekuwa na historia nzuri na klabu yetu ya Young Africans. Na wakati tunaelekea mwishoni mwa mkataba, leo tukikabidhi mataji haya, nafikiri mwenyekiti amesema itakuwa ngumu sana kumwacha mtu anayefanya vizuri. Nikuhakikishie na sisi mheshimiwa, itakuwa ngumu sana kumwacha mdhamini anayetufanikishia haya mataji. Hatujawahi kuwa na shida ya kimalipo kutoka kwao, na hiyo ndio obligation kubwa SportPesa wanayoisimamia, na hawajawahi kuwa na shida kwenye kutekeleza yale ya mkataba kutoka klabu ya Young Africans. Tumehakikisha yale yote yaliyokuwa kwenye mkataba upande wetu yanatekelezwa, na tunakwenda beyond kile ambacho kipo kwenye mkataba ili kuhakikisha mdhamini wetu kwanza anafurahia, lakini la pili anatamani kuendelea kuwa na mahusiano na sisi. Tunavyoona miaka 8 hii ya SportPesa na Yanga, tunatamani miaka hii 8 izidi. Haiwezi kuzidi ikiwa sisi kama club hatuipi thamani ambayo inastahili mdhamini wetu mkuu. Kama hatujampa hiyo thamani, hatuwezi kurudi kwenye meza moja mkataba utakapokwisha. Kwa mheshimiwa, nikuhakikishie tutakwenda kuhakikisha mahusiano yanadumu na yanaboreshwa zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda mbele.